Hii ni REAL Media, ni sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Feisal Salum pamoja na Dar es Salaam Afrika, ambapo kuna taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii kwamba Feisal Salum, mchezaji huyo nguli na nyota kutoka klabu hiyo Dar es Salaam Afrika, kwamba ameipa klabu notice ya kutaka kuondoka. Kwa hivyo yuko tayari kuvunja mkataba wake na kujiunga na klabu ya Azam FC. Sasa tunakwenda kutizama mkataba wake uko vipi? Tukatizame kwanza mkataba wa Feisal Salum unakwenda hadi muda gani, na pia kuna vipengele gani ambavyo viko katika mkataba huo. Hapa ni kuhusu Feisal Salum Abdalla. Kwanza ni kweli pasi na shaka yoyote kwamba Feitoto amewapa notisi klabu yake ya Yanga Afrika kuvunja mkataba nao. Feisal alikuwa na mkataba wa Dar es Salaam Afrika ambao REAL Media uliuona kwa macho yao, ulisainiwa tarehe 10 Agosti 2020 ukichukua nafasi ya ule uliosainiwa 2018. Mkataba huu unamalizika tarehe 30 Mei 2024. Kipengele cha pili hadi tatu cha mkataba kinazungumzia pesa ya usajili ambayo ni shilingi milioni 100 kwa kipindi chote cha mkataba ambacho kimsingi ni miaka 4, yani 2020 mpaka 2024. Kama ilivyo mikataba mingine, kwenye mkataba huu pia kuna vipengele vya kuvunja mkataba ambacho ni namba 14, expire suspension and termination of the contract. Katika kipengele namba 14 hadi 14.7, kama kilivyonakiliwa kwenye barua au notisi ya kuvunja mkataba, kinampa haki mchezaji kuvunja mkataba katika hali isiyo ya kawaida kwa kulipa pesa ya usajili kama ilivyoainishwa na kipengele cha 2 mpaka 3 na walau mshahara wa miezi mitatu. Ikisoma katika kipengele cha 5 kinachozungumzia mshahara, bima na malipo, ada nyingine au salary insurance pamoja na other fee. Utagundua kipengele cha 5 hadi 1 kinasema mshahara wake ni shilingi milioni 4 kwa mwezi. Kwa miezi mitatu kama unataka kulipa, manake ni shilingi milioni 12. Hivyo ndiyo sababu ukisoma notisi ya kuvunja mkataba inasomeka kwamba Feisal ameilipa Yanga Sport Club shilingi milioni 112 ili kuendana na takwimu la kimkataba kwamba milioni 100 pesa ya usajili na milioni 12 mshahara wa miezi mitatu. Kipengele cha 18 ambacho ni cha mwisho kabla katika mkataba kinazungumzia uhamisho wa baadaye, yani future transfer, ambapo 18.1 inasema mchezaji anaweza kuhamishwa kwenda klabu nyingine kukiwa na haja hiyo. Klabu inaweza kuanzisha mazungumzo na kumfanya jitihada zake zote kuhakikisha usajili huo unafanikiwa, juu ya kwamba klabu itaweka na kuamua pesa ya uhamisho kwenda na soko la kuendana na soko la wakati huo, ambayo haitokuwa chini ya dola za Kimarekani 100,000 isipokuwa ikiamuliwa vinginevyo na klabu. Ada ya uhamisho iliyotajwa itajumuisha mazingatio ya mchezaji kuhamia klabu nyingine. Baada ya Feisal kuvunja mkataba, kulipa na kutoa notisi, anakuwa mchezaji huru, anaweza kujiunga na klabu yoyote kama hakuna kipengele kilichokiukwa. Kipengele cha 18 hakiwezi kumbana tena Feisal, kwani kipengele hicho kinadai kwamba klabu ina mamlaka ya kuweza kumuuza mchezaji na kwenda klabu nyingine na si chini ya dola 100,000. Kwa hivyo kama atataka kumuuza Feisal, yeye hawezi kukataa kwa kuwa alisaini mkataba akijua kwamba kipengele cha 18.1 klabu inaruhusu au inapata sifa au inapata haki ya kuweza kumuuza mchezaji huyo. Kwa hiyo kipengele hicho hakiwezi kuzuia Feisal kuondoka, kwani hicho kipo kwa ajili Kuhakikisha kwamba Dar es Salaam Afrika inaweza kufanya biashara kwa siku za baadaye ama future transfer. Kwa sasa tuna cha ziada, hiyo ndio Real Media. Tuko hapa kuletea taarifa hiyo kuhusiana na namna ambavyo Feisal Salum anaondoka kwenda Azam FC, lakini pia tumesoma mkataba wake jinsi ulivyo na vipengele vilivyopo ndani yake. Kwa sasa bye bye, tukutane katika wakati mwingine, na ukumbushe usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokupatia wewe utapatiwa ujumbe kupitia simu yako. Bye bye.